Mtaani kwako kunaonekana kuna furaha kubwa sana, vijana wamekuja kusherehekea birthday, lakini inaonekana mazingira yako vizuri, kila kitu kipo vizuri. Siri kubwa ya mtaani kwako ni nini ya mafanikio yote haya?
Kwanza kwa majina naitwa Fadi Garegere, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Buguruni Mivinjeni. Nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza mjomba wangu Faisal, kwa maana mimi Faisal ukiondoa uwenyekiti ni kama familia. Amelelewa, amezaliwa na tumemlea katika mikono yetu. Kwa ameamua kufanya jambo hili la kusherekea siku yake ya kuzaliwa kwanza kinamna ya pekee. Na katika maisha ya mtaani kwetu ni historia. Tumekuwa tuna mabonanza mengi tumekuwa tukiyafanya ya mashabiki wa Yanga na Simba, walioa na wasioa, lakini leo yeye ameamua kukutanisha katika kusherekea siku yake ya kuzaliwa baina ya kwake na ya kakake. Kwa amefanya ni jambo kubwa ambalo pia kimsingi limeweza kukutanisha vijana wengi na wananchi wengi katika mtaa wetu. Sisi mtaa wetu tunaishi kama ndugu, kama familia, tumekuwa tukiunganisha, na mimi kama kiongozi nimekuwa ni sehemu ya kushiriki shughuli na activities mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo uwepo wangu ni sehemu kwanza kuja kumuunga mkono kama mjomba wangu, lakini pia nimekuja kushiriki kama kiongozi na kumtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa, lakini hasa Mwenyezi Mungu aweze kumpa mafanikio makubwa katika shughuli anayoendeleza nayo ya uchezaji wa mpira wake wa miguu.
Mtaa unaonekana umechangamka, licha ya kuchangamka, inaonekana wadada wanakosa sehemu muhimu ya kuwao kufanyia mazoezi. Kama mwenyekiti, kwa upande wako wewe unajitoa kwa namna gani ili na wadada nao washiriki nao kwa namna moja ama nyingine kwenye hii michezo?
Kimsingi kama tunavyosema, eneo letu kwanza sisi tumejaliwa kupata, tuna eneo kubwa ambalo la wazi limekuwa na wananchi wanafanya shughuli mbalimbali za kilimo. Na kama unavyosema wanawake muda mwingi wanakuwa si watu wa michezo, lakini mimi kama kiongozi nitoe wito, endapo watakuwa wamejiorganize, wamejitengeneza pamoja, pale watakapohitaji kuwapatia eneo la kufanya shughuli hizo za michezo, tupo tayari kuwaunga mkono, kwa sababu tunazo taasisi kubwa zinamiliki maeneo makubwa yaliyopo katika mtaa wetu. Kwa mimi kama kiongozi niko tayari, lakini pia yako maeneo mengi, lakini pia huu uwanja unatumika wakati mwingine asubuhi na jioni. Kwa kuanzia tunaweza tukaandaa ratiba nzuri, programu nzuri ili kutengeana muda ndani ya masaa haya wakafanya hawa na ndani ya masaa haya wakafanya hawa, lengo kuhakikisha kila mwana Mivinjeni ananufaika na anafarijika katika uwepo wa eneo hili.
Serikali ipo katika mpango mkakati mpana sana wa kuhakikisha wasichana wanacheza mpira wa miguu. Kwa upande wako wewe kwenye serikali ya mtaa wako wewe unachukua jitihada gani ili kuendana na mazingira hali halisi ya Mama Samia kuhimiza watu wacheze mpira wa miguu hususani wadada?
Kimsingi niwe mkweli, huku nyuma hatukuwa na programu hiyo au hatukuwa na mwitikio huo, lakini sasa hili nilichukue kwa sababu tunaelekea katika mchakato wa uchaguzi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia turudi, itakuwa ni mpango sasa mkakati katika kuhakikisha tunainua vipaji vya wanawake, lakini pia tunaendeleza vipaji vya wavulana, kwa sababu nimekuwa ni sehemu ya ushiriki na mara kadhaa nimekuwa nikishiriki katika utoaji wa vifaa vya michezo, lengo na makusudi kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali, lakini pia kuwaunga mkono vijana wenzangu ambao wapo katika eneo hili.
Kwa kumalizia, unawaambiaje vijana kuhusu kushiriki kwenye michezo ya aina mbalimbali katika mtaa wako ama kata yako na hata kitaifa zaidi?
Kwanza ndugu mwandishi, ni kupe tu historia fupi. Mwaka huu mnamo mwezi wa 6 tulikuwa katika mashindano yaliyotambulika kwa jina la Bona Segerea Cup. Yalianzishwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Segerea, na mtaa huu ulikuwa ni miongoni mwa mitaa ambayo 61 iliyoshiriki katika mashindano yale, na tulifika hatua ya fainali. Bahati mbaya mchezo ule tuliondolewa, tulifungwa kwa njia ya penalti. Kwa hiyo inakupa picha ni kuona namna gani mtaa wa Mivinjeni umesheheni vijana, lakini ni namna gani ambavyo tumewekeza nguvu katika michezo. Kashiriki timu 64 katika mfumo wa mtoano, kufika hatua ya kucheza fainali ni hatua kubwa na ni jambo kubwa. Wito wangu, naendelea kutoa wito kwa vijana wenzangu kuendelea kushiriki kikamilifu katika michezo, lakini pia kuhakikisha mimi kama mwenyekiti nitaendelea kuunga mkono jitihada zote kuhakikisha Mivinjeni inakuwa king'ara katika jimbo la Segerea katika swala zima la michezo.
Asante sana.
Labda la mwisho kabisa la kumalizia kupitia bonanza hili, nitoe wito sasa kwa wakazi wa mtaa Mivinjeni, kuanzia tarehe 11 Ijumaa tutakuwa na zoezi la uandikishaji kwa ajili ya kushiriki daftari la kujiandikisha daftari la mkazi ili kuweza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo wale wote wenye umri wa kuanzia miaka 18 wajitokeze kwa wingi ili waweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 2022.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.